Kingine ni kwamba Wakristo wengi walikuwa na kasumba ya kwamba makusanyiko ya maombi ni by the way. Sasa kwenye kanisa uliloanzia makusanyiko ya maombi yalikuwa yanahudhuria nani? Kikundi cha maombi ambacho kama kanisa lina watu 200, kikundi hicho hakizidi 50. Kwa nini? Kwa sababu we don't take prayer serious. Na hata kwenye makanisa mengi hicho kikundi cha maombi hatukichukulii na kenyewe nini kiko serious. Which is, nawaambia siku zote, kazi ya kuomba ni kazi ya nani? Kila mwamini. Kwa unakuta makusanyiko ya maombi wanakuja less people, hasa maombi ambayo wataombea kanisa, wataombea ukuaji wa kiroho. Maombi ambayo Wakristo wengi wanajaa ni yale ambayo yanafanyika wakati wa mchana au usiku, lakini simu yao isiwe injili, isiwe ukuaji wa kiroho, isiwe watumishi, iwe nini? Kuvunja laana za ukoo. Tukiandika title hapa ya kusanyiko la maombi, tukaandika give me my husband or I die, Mungu nipe Boazi wangu. Ukiweka kichwa cha maombi, maombi ya kuombea mwenzi, mstari wa kusimamia, Boaz akamkubali Ruthu. Wakina Ruthu.